Kwa wana Simba tu niwaambie, ni mechi ambayo tunaingia bila pressure, tunaingia tukiwa tuna uzoefu wa kutosha katika mashindano haya, na tunaamini kwa kupitia mwalimu wetu Abdul Halik Benchikha, tunaamini tutapata matokeo chanya kuiendea mechi hiyo ili kujiweka katika nafasi nzuri kuelekea robo finali tunaporudi kumalizia mechi yetu ya mwisho nyumbani.
Isaac, ukiangalia mchezo wa Simba na ASEC, tukija kwa mchezo wa kwanza ambao mlilazimishwa sare katika dimba la Mkapa. Mchezo wa marejeano wapo ambao wanautazama kwamba utakuwa mchezo mgumu sana, kwa sababu ASEC na Simba wanapokutana mambo hayawi rahisi. Lakini pia kubwa zaidi ambao wengi wanaona mchezo utakuwa mgumu ni vile ya kwamba alikulazimisha sare nyumbani kwako.
Ukumbuke tu kwa mechi ya Simba na ASEC ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kuanza kwa mashindano ile pressure namna ambavyo inavyokuwa, hatukuanza na ule moto ambao tuliokuwa tumeutegemea. Na ndio maana tulitaraji kuona kwamba ile mechi tunashinda, lakini mwisho wake tukatoa sare dhidi ya ASEC. Tunashukuru kwamba tulipata sare, lakini mategemeo yetu yalikuwa ni kwamba tushinde ile mechi, lakini mwisho wa siku tulienda sare. Tukakaa chini tukajiuliza kwa nini wenzetu wamepata sare. Ukirudi nyuma, tuliwahi kuwafunga mechi ya kwanza tumecheza nao hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo tunajua tulikosea wapi, na sasa tumejipanga kuiendea mechi hii. Sio mechi ndogo, ni mechi kubwa. Ni mechi ya raundi ya 5 tunaiendea. Kwa hiyo kulingana na mahesabu na kulingana na msimamo wa mashindano jinsi yalivyo na nafasi, ninakuhakikishia bwana Battle TV kwamba tutakutana hapa panapo majaliwa siku ya Jumatatu, kwamba utakuja na majibu haya ninayokuambia ya kwamba tumejipanga ndani na nje, na viongozi waliotangulia au walifanya logistics zote kuiendea mechi hiyo, na ninakuhakikishia tusipopata pointi 3 basi walau tupate pointi 1, lakini katika hesabu yetu ni kwamba tupate pointi 3. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukarudia makosa yale ambayo tuliyafanya hapa. Mwalimu amekaa, amerudia klipu za mechi iliyopita, amesoma na ameona madhaifu yaliyofanyika. Kwa hiyo tuna imani kubwa mechi ya leo, yani ni kama vita ya Palestina na Israeli, ni kama vita ya Palestina na Israeli. Tunaingia kupambana kwa jasho na damu.
Pia kwamba Simba na ASEC kama kuna visasi fulani hivi. Yani Simba na ASEC kuna kama kisasi. Kumbuka msimu wa mwaka juzi nakwambia Simba alifuzu kwenda robo finali, ASEC Mimosas akabaki. Wapo ambao wanakuambia kwamba ASEC wana hasira na Simba sababu wanaona kama Simba waliwabania kipindi kile.
Na sio hilo tu, nikuongezee, ASEC wana hasira na kisasi ya kuona ya kwamba goli bora limepatikana katika dhidi ya mechi yao ambalo anafunga yule mtoto Sako. Kwa hiyo ASEC wanakuja na munkari na hasira wakiona ya kwamba hapa mechi yetu dhidi yao ndio ilikopatikana goli bora. Kwa hiyo na wenyewe wanakuja kwa nguvu zote wakitaka kwenda kuonyesha Simba kwamba kile mlichokifanya na sisi tuna uwezo wa kukifanya, lakini sasa sisi tunataka kwenda kupindua matokeo kwao. Kile tulichokifanya msimu ule hapa ndicho tunachoenda kukifanya safari kwao. Mara ya mwisho walitufunga kwao goli 3. Sasa na sisi tunakwenda kupindua yale matokeo, kwa maana ya kwenda wao tuna uhakika tayari wameshavuka, na sisi tunataka nafasi ya pili. Tutapataje nafasi ya pili? Ni kuchukua pointi 3 kwa ASEC Mimosas. Kwa hiyo tunaanza na wao, tunakuja kumaliza na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo hatuwezi kupiga hesabu ya Jwaneng Galaxy wakati lazima kwanza tumalizane na wao. Tunajua tutakaposhinda mechi dhidi ya ASEC tutakuwa tumekaa katika nafasi nzuri, kwa sababu tunakuwa na uhakika hakuna wa kuweza kutufikia, kwa sababu tayari Wydad ana pointi 3 na Galaxy ana pointi 4. Kwa hiyo tunaamini ushindi wa mechi ya leo unatupelekea kwenda kutengeneza pointi 8. Kwa hiyo tuna uhakika ASEC anakufa leo kwao. Watake wasitake, Inyeshe mvua, iwake jua, lakini ASEC anafunga kwao. Wapate supporter kutoka mahali popote kwa wao wanaowajua.
Sasa wa Morocco, so sikia wa Morocco huko umeanza. Kwa bwana tunataka muifunge Simba. Wa Morocco huko nazungumzia Wydad Casablanca. Kwa sababu Wydad kwa sasa hivi adui yake ambaye anamwombea vibaya hasa ni mnyama Simba. Kwa sababu anaamini Simba ndio mtu ambaye anaweza kuzuia safari yake ya kwenda robo finali. Kwa hiyo anamwombea vibaya afungwe dhidi ya ASEC, alafu yeye pengine mambo ya mazuri dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo naye yuko ugenini.
Kwa wakati anatuombea yeye mechi yake ameshacheza.
Wao wanakwambia wao wa Morocco wana uhakika kama wanaenda kupata alama. Wanakwambia kwa sababu wanakwambiaje ujue? Wanakwambia mechi ya kwanza walifungwa kwa kubahatisha, kama ukumbuke ya kwamba walisingizia kwamba lile goli lilifungwa kwa njia zile ambazo za kichawi, walisema hivyo. Wanakwambia kwa hiyo sasa hivi wamejiandaa kwenye njia zote kuonyesha kwamba wanaenda kuifunga Jwaneng Galaxy pale nyumbani kwao. Kwa hiyo shida imekuja kwenu nyinyi, wanaombea vibaya nyinyi, mradi yeye akashinde.
Sawa, kama wao wana uhakika wa kwenda kushinda mechi hiyo, na sisi tuna uhakika wa kwenda kushinda mechi yetu dhidi ya ASEC. Kwa hiyo kama wana uhakika, na sisi tunawaambia Wydad ya kwamba na sisi tuna uhakika kwenda kushinda mechi yetu. Kwa hiyo sasa sijajua hata amejipanga vipi kwenda kucheza mechi mbili kwa wakati moja. Kwani wao wanacheza lini?
Kesho.
Wanacheza kesho.
Wapi? Au
Wao nani Wydad wanacheza lini na Galaxy?
kati ya kesho ama leo.
Wanachezea ugenini. Sasa kama wao wana uhakika, basi na sisi tuna uhakika, tunawajibu. Yes, anamwambia ASEC ashinde. Kama anamwambia ASEC ashinde, na sisi tunampasua ASEC kwake. Alafu yeye atafuatwa nyumbani na ASEC.
Acha masiara. Sasa ki
ASEC hii si anamfuata nyumbani? Yaani ASEC anamfuata Wydad.
unaenda kumpiga ASEC nyumbani kwako.
Mimi nakwenda kumpiga ASEC nyumbani kwake. Alafu ASEC anakwenda Morocco.
Ndugu yangu, unajua umesajili wachezaji wapya bado hana muunganiko mzuri kimataifa ujue. Unazungumza unajue football.
Kwamba tuna muunganiko mzuri. Kwa nani wachezaji wapi?
So umesajili wachezaji wapya. Kina wapo kina Fred Michael, kina Jobe.
Jobe. Kwamba kuna muunganiko mzuri.
Striker imekuwa shida unakuwa Lakini mechi chache sana.
Si umewaona kwenye ligi lakini? Mechi chache. Kinachotakiwa wale ni experienced player.
Kupitia mechi zile pale tayari ushaamini ya kwamba una mastriker bora.
Mwalimu anajua, mwalimu ameandaa kikosi kulingana na mipango na mikakati kuiendea mechi hii. Kwa hiyo na wachezaji wenyewe wanajua umuhimu wa hii mechi, kwamba ni mechi ambayo tukishinda inatuweka katika nafasi ipi, wanajua. Na kama tukifungwa wachezaji wanajua kwamba tayari tukifungwa hii mechi tunakuwa tumepoteza uelekeo wa kwenda robo finali. Kwa kupitia wachezaji hao ambao unaowazungumza wanajua umuhimu wa mechi ya leo. Na tumewaambia ya kwamba mechi ya leo tunaposhinda tunatengeneza mazingira mazuri ya kwenda robo finali, tunakuja kumaliza nyumbani. Kwa wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya leo. Kwa kuiendea mechi hii, mimi naamini kwa kupitia benchi zima la Benchikha akiwa ndio kocha mkuu na wasaidizi wake na wachezaji wake, nina uhakika ndugu Battle TV kwamba tunaenda kushinda mechi ya leo. Yeye Wydad wacha pambane. Yeye ametengeneza mazingira kwamba kutuombea sisi tufungwe, lakini sisi tunamhakikishia yule anapasuka pale pale kwao. Alafu yeye abaki acheze mechi yake hapo hapo kwao.
Hapo hapo kwao.
Si yule anapasuka pale pale kwao. Sasa kama hesabu zake amepanga hivyo, sisi tunaenda kuzivuruga hesabu zake.
Bwana, kidogo tuzungumzie watani zako. Wana mchezo nao kesho dhidi ya CR Belouizdad. Yanga wanaingia wakiwa na confidence kubwa sana kwa mchezo huo. Wanakuambia wao shida yao ni kufuzu, yani kumfunga nyingi kwanza Mwarabu hapa. Kumtandika nyingi, yani zaidi ya goli 3 kwa nunge, kwa mtungi, wewe kuhakikisha wanafuzu. Vipi unaiona Yanga ikifanikisha hicho ambacho wanakitaka?
Nikikwambia tu jambo, mechi ya Waarabu dhidi ya Yanga, kwanza lazima ujue kwamba hii ni mechi ya maamuzi. Sijawahi kuona mechi inayoenda ya maamuzi ambayo Mwarabu anataka pointi, kwamba ni mechi ya maamuzi, kwamba mechi hii mimi nikishinda inanipeleka wapi. Sijawahi kuona Mwarabu akafeli kwa timu hizi za kwetu za Afrika Mashariki. Yaani Mwarabu anapokuja kucheza na yoyote yule katika mechi ya maamuzi, iwe Simba iwe Yanga, hapo ndipo tutakapomjua Mwarabu. Kwa mimi naamini kwamba Mwarabu anakuja kuchukua pointi 3 hapa. Na Yanga wanasema hivyo kwa sababu wanajua Yanga wanasema wanapiga hesabu za goli tatu kwa sababu wanajua mechi waliocheza kule Algeria Yanga walifungwa goli tatu. Kwa hiyo Yanga endapo atapata goli moja ameshinda, anajua kwa watakapoenda kwa aggregate na yule jamaa ya head to head kwamba Mwarabu amemwacha. Kwa hiyo Yanga anafikiria kwanza hesabu ya kupata goli tatu kabla ya kufikiria ushindi. Kitu ambacho hesabu ambayo haipo. Kwa hiyo mimi ninachosema, mimi mechi ya leo nampa, na mechi ya kesho nampa Mwarabu nafasi ya kuweza kushinda mechi kabisa na kuhakikishia.
Sio kwamba Yanga atashinda kiko goli chache, unampa Mwarabu eh?
Kaka, tupo hapa, mimi nakwambia.
Ah, Isaac.
Nakwambia ukweli kaka.
Yanga hii.
Amini ninachokwambia. Mechi ambayo Mwarabu anataka maamuzi ya kwamba mechi hii ndio inanipeleka, wewe huwezi kumfunga Mwarabu.
Pacome mwenye siku yake yuko ndani.
Ndio wanamuita, wanasema kitaalamu zaidi.
Pacome Dei.
Pacome Dei. Wanasema kitaalamu zaidi.
Na Vibleach ndani, umeona wachezaji wote.
Na Vibleach yule mtoto wa Mtonga.